Mwenyezi Mungu amemuumba kila mja wake na nafasi yake, lakini pia tumetofautiana katika nyanja tofauti tofauti, kama ambavyo vipato vyetu vimetofautiana na mambo kadha wa kadha, vivyo hivyo pia tumetofautiana katika mambo mbalimbali, mpaka uwezo wa kufikiri na namna ambavyo tumekuwa tukiendesha maisha yetu. Lakini huu tofauti wetu wote haujatufanya kukoseana adabu, kushushiana heshima ama kudharauliana. Na inapotokea ama linapojitokeza swala la namna hiyo, basi huwa tunaungana pamoja na kulipinga vibaya mno, kwa sababu binadamu wote ni sawa na inajulikana na kufahamika wazi kwamba wote sisi ni viumbe vyake. Sasa hakuna sababu wala hakuna haja yoyote ya kumdharau mtu mwingine. Lakini haijawa hivyo kwa moja kati ya maboss wa Konde Music Worldwide, mwekezaji pale, lakini pia Harmonize anamtambua kama mbia mwenzie, Jembe ni Jembe, moja kati ya viongozi na vijana ambao wana mafanikio makubwa, lakini hawajui kuringa, hawajui kutamba, na ni watu ambao kiukweli wamekuwa wakigusa maisha ya wengine kwa namna tofauti tofauti, iwe kwa maneno, iwe kwa vitendo, kwa namna yoyote ile. Mara nyingi amekuwa karibu na vijana wenzie. Jana alishare moja kati ya ujumbe ambao umegusa hisia za watu wengi sana, na watu wengi wamedondoka katika ulimwengu wa comment katika kuelezea hisia zao mara baada ya kuona hicho ambacho Dr. Sebastian amekiposti. Ifahamike tu kwamba Jembe ni Jembe professionally ama kitaaluma ni daktari kabisa wa binadamu ambaye amekuwa qualified kwa maana ana vigezo, lakini pia amekuwa akifanya mambo hayo mara kwa mara. Sasa alishare ama aliweka business card zake kama sita hivi, hii ikielezea ama ikionyesha kwamba hii ni moja kati ya biashara ambazo anazifanya ama mitikasi zake ambazo amekuwa akizifanya ni zaidi ya sita, na yeye akiwa kama mkurugenzi. Kwa mfano aliweka moja ni ya Health Africa Group ambayo anasema yeye Dr. Sebastian Ndege ni director kwa maana ya mkurugenzi hapo, na mawasiliano yake akayaweka hapo pamoja na sanduku la barua. Lakini kuna Militech ambayo pia yeye Sebastian Ndege yeye ni managing director kwa maana ya mkurugenzi mtendaji katika kampuni hiyo. Lakini pia kuna kampuni nyingine ya Oracle Delta ambayo pia na yeye pia ni managing director pia. Lakini pia kuna hii hapa inahusiana na mambo ya supply, inasema ni Blue Rank Supplies Limited. Dr. Sebastian Ndege ni director, mkurugenzi. Lakini pia kuna kampuni nyingine zipo zaidi ya sita hapa ameziweka business card zake. Na kwenye ujumbe sasa, kwenye caption ndipo ambapo watu wengi zaidi wamekuja kufurahishwa napo. Ameandika hivi, Jembe Inspirations. Nadhani siku moja nitatenga wasaa na kuongea na wahangaikaji wenzangu, hustlers, wajasiriamali na hasa vijana. Just like ilivyokuwa ada yangu hapo zamani. Nadhani and I find myself obliged, kwani kuna haja ya kukumbushana, kwa maana kwamba nadhani na nimejipata mwenyewe nikijiona kama nina wito huo, kwa sababu kuna haja ya kukumbushana na kupeana tipsi chache na mambo mbalimbali, hata pia kupeana moyo wa kutafuta mafanikio bila kukata tamaa na mambo mengine kama kawaida. Anasema sijajua nitatumia njia gani wakati huu, lakini bado natafakari. Hata hivyo, njia yangu ya sasa itahusisha zaidi story halisi, kwa maana real stories za struggles, kwa maana ya upambanaji ambazo zimekuwa ni za kwangu mwenyewe, hasa kwenye mifano ya mambo yaliyofeli, kwamba ataweka mifano katika mambo ambayo amejaribu kupambania lakini yalishindikana ama hakufanikiwa. Anasema wengi wanapenda kuhadithia jinsi walivyofanikiwa na kuonea aibu au fedheha juu ya failures zao, huku tukisahau kwamba hata story za kutofanikisha jambo ina masomo ndani yake. Tarehe na anasema there is a lesson in every failure, kwamba kuna jambo la kujifunza katika kila kushindwa. Anasema hii itasaidia kujua nilifeli wapi na je, wewe utafanyaje uweze kufanikisha upande wako, na nipeni maoni yenu pia, tutumie platform gani. Akaweka hashtag Never give up. Akaweka not in your brain, serious comment 2, akaweka alama ya kucheka. MC Garabi ni moja kati ya watu ambao wameibuka mapema kabisa hapa na akaandika kabisa imekosekana business card ya Konde Gang 2 hapo, kwamba naye pia pale lazima kuwa na business card ambayo inaonyesha yeye Konde Gang ni mtu gani. Lakini pia kuna mwingine hapa akasema hapo imekosekana business card ya Jembe FM. Mwingine akasema hakika wewe ni zaidi ya watu wanavyokufikiria. Angalia kampuni zaidi ya 6 zinakutegemea na kukutizama wewe, lakini bado umezidi kuwa imara na wala hauringi. Hiyo pia ni ujumbe mwingine ambao umewekwa hapo. Lakini kuna watu wengine wengi zaidi ambao wamezidi kutililika na kuweka jumbe zao wakionyesha dhahiri kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wanaungwa mkono sasa kupitia huu ujumbe ni pamoja na Jembe ni Jembe. Kama nilivyokueleza ndugu mpenzi mtazamaji, miongoni mwa watu ambao wanaungwa mkono kwa nafasi kubwa lakini pia wanapendwa na watu wengi sana ni Dr. Sebastian Ndege, ambaye huyu ni daktari by the way kwenye upande wa taaluma, lakini pia ni kijana ambaye anapenda kuhusisha ama kushirikishana na watu wengi sana. Ikiwa ingekuwa ni wewe umepewa ujumbe wa namna hii, ungemshauri nini Dr. Sebastian Ndege? Ngoja nipitie haraka haraka baadhi ya jumbe za watu ambazo zimeandikwa hapa na waliomuunga mkono Bwana Sebastian. Kama nilivyokuambia, MC Garabi akamwambia imekosekana Konde Gang tu hapo, na akamjibu akasema hayo anasema hayo makadini ya Ferias kaka, hayo ni madini ya Ferias kaka. Konde Gang is a big success, thanks God. Kwamba haya aliyoyaweka hapa ni miongoni mwa kadi ambazo zimefeli. Mwingine akasema ni mara ya pili nazungumzia hiki kitu. Unaonekana kwamba huko kawaida, lakini kiukweli una mambo makubwa sana ambayo watu wakikuzingatia hakika utakuwa kizazi kikubwa. Mwingine akasema kaka kaka kaka, tunaomba uanze na kwetu resources, alafu ije ya Reynolds na tumia platform ambayo itafikika kirahisi na vijana wa kati, lakini pia na wa nchi nzima. Binafsi nahisi Instagram itakuwa poa. Na anasema watu watalia sana. Mwingine akasema bado nawaza ile helicopter tu. Huyo jamaa akacheka. Ina maana kulikuwa na wazo la huenda Dr. Sebastian Ndege kununua helicopter. Lakini kuna mwingine huyu hapa akasema wazo ni zuri sana. Vijana tunajifunza na kupata hamasa kubwa kutoka kwa watu wanaofanya mambo na matokeo. Ushauri wangu katika ujasiriamali kuna skills mbalimbali, kwa maana ya ujuzi ambazo tunapaswa kuwa nazo. Skills kama leadership, team building, sales, networking, marketing, person blogging na mengine yote. Ili vijana waweze kujifunza hizi skills kupitia maisha yako, tumia story zako from zero mpaka hero kwa mifano halisi. Njia hizi huwa interesting na watu wengi sana kujifunza kwa kweli. Na shauri utumie video kama platform mbalimbali kama YouTube, Instagram na Twitter ambako vijana wapo wengi na kufuatilia video zako vile vile. Kama uko serious na hii, mimi najitolea kukuandikia content strategy na kusimamia hii kampeni yako. Hongera kwa wazo zuri na amini litasaidia vijana wengi zaidi ili kufikia mafanikio yao. Mwingine huyu naye akaandika vizuri sana, anasema habari za muda kaka, unaweza kutumia modo tofauti, mfano podcast au even YouTube. Hii itawafikia wengi mno. Unaweza kuanzisha Dr. Ndege Chatting Club ambayo utatenga kwa mwezi hata watu kukutana nao mara moja moja kujadili yale ambayo yanaweza kushare nao. Hii itakusaidia sana kutengeneza your own empire. Na Mungu, ya Mungu ni mengi na mtaji ni watu. So not take this serious. Nyingine please fikiria vijana wa university, they need this kwa kweli. Naomba kuwasilisha. So ni watu wengi sana ambao wametoa mawazo yao, na wewe una nafasi ya kutoa mawazo yako. Unahisi ni njia ipi ambayo itafaa zaidi kwa Jembe ni Jembe kutumia? Tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani notification, maana Hatua TV with you everywhere. Instagram, Facebook tunatumia Hatua TV vivyo hivyo. Chao.